Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Musoma pamoja na mwanadada Kajala Masanja. Ustaz Juma na Musoma pamoja na mwanadada Kajala Masanja. Kuna ujumbe hapa bwana ambao Ustaz Juma na Musoma ameweza kuandika kwenda kwa Kajala Masanja. Kiukweli naona hapa watu wamecheka kweli kweli kwa huu ujumbe ambao Ustaz Juma na Musoma ameweza kuandika. Na hapa ameposti hiyo video ya Kajala akiwa anacheza cheza na katika na nini. Alafu Ustaz Juma na Musoma akaja akaandika ujumbe anasema kwamba ndugu yangu Harmonize, nakuomba sana jikaze, maana dada yetu kashaamua sasa hivi na njia anayoitumia sidhani kama utatoboa, maana si kwa mauno anayoyaachia huko mtaani. Anasema yeye hatumii ndumba wala mzizi wa aina yoyote ile, anaujua udhaifu wako upo wapi. Sasa kaja kwa staili hii, sisi ndugu zako tunazidi kukuombea, maana spidi alionayo Kajala Masanja dada yetu ni hatari sana. Spidi alionayo Kajala Masanja dada yetu ni hatari sana. So hapa manake Ustaz Juma na Musoma anamwambia Harmonize kwamba awe makini kwa sababu Kajala Masanja spidi alionayo ni ya hatari sana. Anasema kwamba ameshajua udhaifu wa Harmonize ulipo, kwa hiyo Kajala Masanja ni kukata tu mauno mwanzo mwisho kwa Harmonize Konde Boy mjeshi. Yakaja akasema Ustaz Juma na Musoma, tunakumbuka ulivyokuwa mtesi wa wasanii. PNC alikuwa na kipaji sana. Ila kama hadi na wewe umekuwa chawa, basi Mungu ana mengi aisee. So hapa anasema Ustaz Juma na Musoma alikuwa mtesi wa wasanii. Alikuwa ni mtu ambaye anavimba kwa wasanii. Kwa ni mtu ambaye kikweli kipindi hicho sikia Ustaz Juma na Musoma, mtu wa watu bwana. Kwa hiyo sasa hivi watu wanasema kwamba kama naye ameshageuka kuwa chawa, basi dunia ina mengi kweli kweli, kuna kupanda na kushuka. Nani aliimba maisha ni kupanda na kushuka? Zamani sana hiyo ngoma, kuwa ni watu kutoka Mara huko. Huyo akaja akasema pia kwamba leo niko na Harmonize ese. Yakaja akasema kwamba du, sasa hivi njaa inampiga kashakuwa bibi. Kwamba bwana Kajala Masanja njaa ikishampiga kashakuwa bibi. Kwa sababu kwamba mbona hasikiki ejigo? Kwa sababu kwamba wewe nawe hunaga akili. Sasa unataja Harmonize na umeposti Kajala Masanja. Have some sense bwana. Kama wamtaka Kajala mwendee basi. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba du, Ustaz Juma na Musoma wago unanichekesha sana content zako. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba maskini mauno yote hayo ni kwa ajili tu ya Harmonize ili aone kama atakumbuka mafundi yake chumbani na kumtamanisha arudi. Lakini juzi Ustaz Juma na Musoma anasema lakini juzi nilipokuwa na Harmonize nilikutana na Harmonize na nikajaribu kumuelezea kuhusiana na Kajala Masanja, lakini akasema hapana, ye kwa sasa hivi yupo na Posh na hawezi kurudi kwa Kajala. Mwingine pia akaja akasema huyu mzee Mungu amsamee tu, umri wako unautumia namna gani mzee? Paji la uso wako unaonekana unasujudia Mungu wako kaka. Ficha umaskini wako, usifanye uzaririke kwa watoto wadogo ambao ni sawa na watoto wako. Unajizaririsha mzee. Akaja akasema kwamba ni bora nilime kuliko hizi mishe kwa umri huo ulionao ostazi. Akaja akasema mkatie na wewe ili asitoke kwako. Akaja akasema pia kwamba wewe mzee utakuja kupigwa mpwipwi, maana una kiherehere sana wewe. Akaja akasema pia kwamba ila unazeeka vibaya sana da, yani una mipasho kama mwanamke. Kwa sababu kwamba mke wa Harmonize amecharuka sana. Kwa sababu kwamba nani huyo tena? Na manyaunyau yali kwamba nani huyo tena? Na manyavunyavu okay, yalivuliwa samaki, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo?
Akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba hatari sana kwa kweli, anayehitaji betting odds. Okay. Akaja akasema pia kwamba amwachie dada wa watu aendelee kutafuta maisha kwengine. Akaja akasema pia kwamba hilo ustazi bwana, maneno yako aganani kera sana, kwa sababu kwamba umri wako na vitu unavyovifanya hata viendani wala vifanani kabisa. Baada ya kufanya ibada ya kuomba mwisho mwema, wewe uko bize na uchawa sugu. Mzee, mrudie Mungu basi. Yakaja akasema sie tupo na Poshi Queen, kwa sababu kwamba halafu hata hapendezi mambo haya. Mimi naona angejistiri tu, mbona Wolper mzuri na yafanyagi vitu hivi jamani? Yaani huyu ana kisura chake kidogo kifupi hiko ndo namuona kama mwanasesele. Ananikera kwelikweli akifanya hivi sana tu. Yakaja akasema siku zote mke mwenza anakuaga na kawivu fulani hivi. Ndo maana akaamua kwamba ndo maana ukaamua kumuuliza usinitishe. Okay. Yakaja akasema pia kwamba utakalia hivyo hivyo na mapele yako hayo mdomoni, mtu gani mtu mzima hovyo, unaonekana mchafu, hujui kuvaa, pua kubwa na shida zote zako kenge wewe. Yakaja akasema pia kwamba ustazi, mimi pia juzi nimetoka kuongea na Kajala Masanja, ila alichosema ni yeye hamtaki kabisa Harmonize, na kasisitiza kabisa kwamba kwa sasa ni zamu yako Ostaz Juma na Musoma kumzalia Harmonize. Unateseka sana kwa Kajala Masanja, tayari kakuachia nyumba bwana Ostaz Juma na Musoma, wewe kula maisha na konde. Huyu akaja akasema pia kwamba ila mzee wewe ni fara sana, ushakuwa chawa hivi. Kajala Masanja na ulimbukeni kama huo korosho limbukeni wa wanawake Mondi kote, kwamba Mondi kote humo kapita.
Wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.